Ndio mama, unaitwa nani?
Naitwa Teresia.
Umetokea wapi?
Nimetokea Dampo.
Ndio ulikotokea.
Ndio.
Mama, hujatokea damu. Mimi siongei na mwili wako, naongea na uhalisia wako.
To your body,
Ndio.
Kwa sababu damu yako haipo damu.
to your
Nimezaliwa Marangu.
Bana, hapo sawa.
Ndio.
Familia yako iko wapi?
Familia yangu iko Dar es Salaam.
Inafanya nini?
Wanafanya kazi.
Wanafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya biashara, sasa nikawa ninaumwa. Nilikuwa nimewafungulia biashara kule.
Sema nilikuwa nafanya biashara nikastopishwa.
say I was doing,
Amestopishwa huyo.
Nilikuwa nafanya biashara nikastopishwa.
Amestopishwa. Yes.
Sasa watoto nilikuwa nimewafungulia biashara kule Dar es Salaam.
Na wao wamestopishwa.
and they also stopped.
Nao wamestopishwa.
Mama nisikilize. I know umetumia pesa nyingi sana kupigania afya.
Ndio.
Lakini pamoja na ile uliyotumia bado ngoma iko pale pale.
Pale.
Kwa sababu haujui unapigana na nini. Yes. Unaelewa mama?
Ndio, nakuelewa mtumishi.
Kabla hujatumia pesa lazima ujue unapigana.
Before you use money,
Na nani?
Pesa ni silaha, hatukatai.
you must know your friend. Money is a weapon, know which are your enemy.
Lakini lazima ujue unapigana na nani. Sema amen.
Amina.
Kwa sababu mimi tafsiri niliyo nayo ya haya yanayoendelea kwa huyu mama na kwa watoto wake sio magonjwa, ni desturi na mila
The vision that I offer this children is a tradition
Ndio mtumishi.
uliyokuwa nayo huko Moshi.
that you use.
Ulipomzaa mtoto wako wa kwanza, zamana yake ulimpa nani?
Was given the value of your life,
And then leo unataka mtoto wako awe faida, si ndio?
then to profit.
Ndio mtumishi.
Dada, pameharibika siku nyingi, hata sio leo.
Things are destroyed long,
Umeshafeli siku nyingi.
Ndio mtumishi.
Na watoto wapo kwenye cheni ya kufanyaje?
long time, and the chain of faith.
Ya kufeli. Hebu sema Yesu wangu,
Say,
Yesu wangu.
nikumbuke leo.
remember,
Nikumbuke.
Yesu, makofi mazuri.
make a good clap.
Sasa namna pekee ya kukusaidia ni hii hapa. Namna pekee ya kukusaidia ni hii hapa. Unahitaji kujua ukweli.
You need to know the
Ndio.
Na ukweli unaohitaji kujua ni kile kilichoendelea kule nyumbani.
truth. And the truth that you need to know is what went on at home.
Ndio mtumishi.
Sawa?
Ndio.
Kiondoke ndio muwe huru. Unaelewa ninachokwambia?
Do you understand?
Mtoto wako kwanza anaitwa nani?
What's the name of your first
Anaitwa Josephine.
Josephine. Kitovu chake kiko wapi?
Ndio. Kitovu chake kiko Karmeli.
Mama,
Ndio.
mama?
mmeuzwa na system mbaya.
You are sold with the bad system.
Ndio mtumishi.
Sawa eh?
Ndio mtumishi.
Mmefungwa hivi.
You died.
Kwa hiyo kile kilichokufunga na hii imefungwa na watoto. Kwa hiyo hata hela uliotoa kule inaisha.
Ndio mtumishi.
Umeelewa vizuri?
Ndio mtumishi.
Tatizo sio pesa.
The problem is not money.
Tatizo nani mwenye dhamana, nani anayeendesha familia husika.
Right?
Ndio mtumishi.
Sawa eh?
Ndio.
Nyosha mkono wako. Sema Yesu,
Raise your hand. Say, Jesus,
Yesu,
nakushukuru kwa kunipa watoto.
nakushukuru kwa kunipa watoto.
thank you for giving me children.
Naomba rehema
Naomba rehema
I ask of your mercies upon
juu ya vile nilivyofanya
juu ya vile nilivyofanya
what I have done and I
nikaharibu kizazi changu.
nikaharibu kizazi changu.
my generation.
Mpe Yesu makofi. Naomba tuzaje.
Make a good clap for Jesus. Bring your foot.
Shika hili.
Take this.
Unaona mikono?
Ndio.
You see those hands?
Hairuhusiwi kushika kitu chochote tena.
They are not
Ilitakiwa ivunjwe vunjike.
Ndio mtumishi.
supposed to be broken.
Ha?
Ndio mtumishi.
Ilitakiwa
Ivunjike vunjike.
They were supposed to be broken.
kwa ajali.
Ndio mtumishi.
Unajua hiyo kitu?
Ndio mtumishi.
You know that thing.
Unajuaje?
Nilikuwa nasafiri nikaangukiwa na gogo, sikujua limetokea wapi.
Prophesy, my father.
Mwenye mmempa maisha yenu ndiye anayewatesa.
That is what tormenting you, and I don't want to.
Namfahamu, sawa eh? Ila sitaki vita. Hii familia ni kubwa na mna neema kubwa sana.
This family is huge.
Lakini kutokana na mlichokifanya namjua anayewashikilia.
Ndio mtumishi.
I know the one holding it, but I don't want to.
Ila sitaki vita.
Hapana mtumishi.
Nachotaka ni wewe utoke na familia yako.
Ndio mtumishi.
What I want is you
Mume wako wapi?
Mume wangu hayupo.
Mume wako hayupo.
Hapana, tuliachana siku nyingi.
Hamjaachana. Amekamatwa hivi.
is captured
Ndio mtumishi.
Akaambiwa njoo.
and was told, come,
Ndio mtumishi.
Njoo.
come.
Na yeye akasema peleka. Aliyemshika atamwachia leo.
Ndio mtumishi.
The one who has hold him will give it to them.
Amina mtumishi.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Ndio.
Kwa sababu wale watoto wametokana na damu yake.
Because those children come from his blood.
Ndio.
Asiposaidika yeye, wale watoto hawatapona.
If it's not help, those children
Ndio
Kwa
won't be.
mtumishi.
sababu uharibifu wote wa hii familia umefanyika kwao.
Because all this destruction is done unto us.
Ndio mtumishi.
Ulipomzaa mtoto wa kwanza kuna vitu walitaka kwao.
When you bore your there are things they come to them.
Ndio mtumishi.
Ndio.
Yes.
Na ukapeana.
And you gave out.
Na toka siku hiyo kila kitu kikasimama.
Everything stood.
Jamaa akaibiwa kirahisi.
Ndio mtumishi.
Then
Na hukujali kwa sababu hela ilikuwepo. Pesa sio maisha.
Ndio mtumishi.
money is not
Damu ni zaidi ya hela mama.
Ndio mtumishi.
Sawa eh? Nani? Yuko wapi mtumishi? Naomba ukae nao mama. Nitakuonyesha, tutakaa tutaongea vizuri.
Please, mama. We shall speak,
Amina mtumishi.
Ataachiwa na familia itakuwa
Ndio mtumishi.
and the
vizuri.
Ndio mtumishi.
family will be.
Hii kikao na manuizi na magari uliyofanyika tutafanyaje?
This meeting and enchanting, all that is done will be destroyed.
Tutavunja. Ndio mtumishi.
Mambo yataenda vizuri.
Things will go smooth.
God bless you.